Mwanaume, yawezekana ukiamka asubuhi hauoni maumbile yako yakiwa yamesimama. Unapokutana na hali hii usiichukulie poa kabisa, kwa sababu mwanaume unavyoamka asubuhi ni lazima uume wako uweze kusimama. Lakini kitu kingine, mwanaume, ukiona uume wako hausimami kama ilivyokuwa mwanzo ulivyokuwa unasimama mwanzoni, ulikuwa unashiriki tendo la ndoa vizuri, uume ulikuwa unasimama vizuri, ulikuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vema, ulikuwa na uwezo hata wa kuunganisha bao nyingi sana, lakini sasa hauelewi. Ukiamka asubuhi uume hausimami, unakosa hisia, uume hausimami kabisa, lakini bado umenyamaza. Mwanaume, ukiwa unapitia hali hii inakupotezea kujiamini, inakupotezea confidence. Unajikuta ni mwanaume ambaye unatumia nguvu nyingi sana ukiwa unashiriki tendo la ndoa. Unakuta mwili unahitaji, lakini ukianza kushiriki tendo la ndoa unakuta mwili unagoma kabisa, lakini hisia unapata, msisimko unapata, lakini huku hakufanyi kazi. Yaani namaanisha kwamba uume hausimami. Unapokutana na changamoto hii usiichukulie kawaida, kwa sababu hii tayari ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, na ndio maana zimeanza kukupa dalili za mapema. Mwanaume, hakikisha ukiamka asubuhi uume unasimama. Hakikisha mwanaume unapata hisia za mara kwa mara za kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu hii ndiyo afya yako wewe mwanaume. Kwa hiyo unapoona tu haupati hivyo vitu ukiamka, au unakosa hisia, uume hausimami vizuri kama ilivyokuwa zamani, usinyamaze kimya. Unaweza ukachukua hatua, kwani hatua moja ambayo unaweza ukaichukua leo inaweza ikawa msaada mkubwa sana kwa kesho. Kwa hiyo chukua hatua mapema, pendelea kujua afya yako mara kwa mara.